Ninaposema huu mwaka 2021 unataka kuisha na mambo mengi sana, nadhani utakuwa unanielewa kwa sababu mpaka hivi sasa kuna matukio mengi ambayo yameshatokea lakini bado yanaendelea kutokea. Na of course siku ya leo Diamond Platnumz ametangaza balaa jingine jipya kabisa, wakati ambapo watu wanaendelea kusubiria album na vitu kama hivyo, na wakihisi pengine mbona kama Diamond Platnumz hana mpango wa kuachia album hiyo kabisa kwa mwaka huu, na hii pengine labda ni sababu za kibiashara na vitu kama hivyo, lakini ametutangazia kwamba siku ya kesho anaenda kuachia hit mpya kabisa, na hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti cover, akaandika new hit tomorrow na chini akaandika yes dropping a brand new hit tomorrow. Nini ambacho unakisubiria ama ni kitu gani ambacho unakiwaza baada ya Diamond Platnumz kuandika huu ujumbe ambao ameuacha siku ya leo? Ni kweli ulikuwa unatamani kuona album ama kusikia ngoma mpya kutoka kwake? Kwa sababu tayari alishatengeneza tension ya watu kupokea album, lakini labda mambo ya kibiashara na vitu kama hivyo ameona kama haitakuwa vyema pengine lakini ni mapema sana kusema hivyo kwa sababu hii ni tarehe ngapi? Ni tarehe 14 leo, si ndio? Bado tuna tarehe kibao hapo katikati. Labda Diamond Platnumz anaweza akawa surprise tena mashabiki zake kwa kuweza kuachia album ambayo ameahidi ataiachia kwa mwaka huu 2021 na ikiwa ni mwezi wa 12. Hebu drop your comment kama uko tayari kwa ajili ya kuipokea ngoma mpya kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz siku ya kesho. Na of course bado hajaweka wazi ni muda gani ambapo hii ngoma mpya ambayo anatarajia kuitoa siku ya kesho itatoka, lakini tuendelee kusubiri kwa sababu you never know, inaweza ikawa ni asubuhi ama inaweza ikawa ni jioni jioni kabisa. Yeye mwenyewe ndio ana mipango yake, si ndio? Ama anaweza akatutaarifu hapo baadaye baadaye ni muda gani ambao anaweza kaachia hii ngoma yake mpya kabisa. Mimi nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia TZ Trends Media. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.